Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Kwenye eneo hili ziko eka 29 na tunatarajia kujenga stendi ya mabasi makubwa ya mikoani. Kwa hiyo tunatarajia ujenzi huu utaanza, na kwa sababu leo tunawaletea habari nzuri. Na kwa nini tumekuja hapa ni kwamba ilifanyika maombi maalum Ofisi ya Rais TAMISEMI ya kuomba kibali cha kukopa fedha bilioni 10 za Kitanzania kwa ajili ya stendi hii sasa ya mabasi makubwa ya mikoani. Kwa habari nzuri ni kwamba tunashukuru Ofisi ya Rais TAMISEMI kwamba wamejibu positively na process zingine zinaendelea. Sasa tumekuja hapa kwa ajili ya kutoa tu update kwamba stendi hii sasa ule mkopo, wakati process zingine zinaendelea, kwamba tunahakikishia wananchi sasa kwamba ujenzi wa stendi hii utaanza mara moja. Na kipekee tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa sababu kwa kweli bila yeye maendeleo haya ambayo tunayaona ndani ya jiji la Arusha ya maji, ya umeme, ya barabara yasingeweza kuwezekana. Sasa ni mwendelezo ule ule kwamba sasa kwa upande wa ilani sasa iliyoahidiwa 2015 2020 inakwenda kutekelezwa hata kabla ya ule muda kuisha ambao ilani iliruhusu. Kwa hiyo stendi hii kubwa tunategemea itakwenda kutoa au kuondoa foleni ndani ya jiji la Arusha kwenye barabara zile za katikati ya jiji, na kimsingi tunaweza tukasema jiji la Arusha hatuna stendi, maana ile ni ndogo sana, inafaa kwa VIC tu. Kwa hiyo tunategemea baada ya ile process kukamilika, kupata zile fedha, halmashauri itasimamia vizuri, na mimi ninavyomwamini mkurugenzi atakwenda kusimamia vizuri thamani ya fedha, lakini kwa kuzingatia zile taratibu zote za kiserikali. Na tunatarajia eneo hili lenye eka 29 litakuwa na mahitaji yote yale ya kistendi yale, kituo cha polisi, eneo la trafiki, maeneo mengine ya wafanyabiashara wadogo, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wetu wale ambao Mheshimiwa Rais amekuwa akielekeza kila siku, sasa tunapatia maeneo yao kufanyia biashara. Kwa hiyo tunatarajia sio muda mrefu process zile zikiendelea, kwa hiyo sisi tutarajie kama wilaya kwamba eneo hili sasa zitafuata zile process, masuala ya fidia, masuala ya nini, masuala yote yale ya msingi ambayo yanatakiwa yakafanyike.
Napenda nishukuru, kutoa shukurani zangu za dhati kabisa kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kuangalia na kuwatatulia kero wananchi wake wa jiji la Arusha, kwa kuendelea kusupport na kutoa ruhusa ya kutoa kibali cha bilioni 10 cha kukopa mkopo huu ambao utaweza kutatulia tatizo la stendi. Ninaamini kabisa mkopo huu ungeweza kutoka siku nyingi sana, lakini haukutoka kwa sababu nyingi. Lakini kwa uwepo wa mheshimiwa hapa mkuu wa wilaya na mimi, serikali inaamini kabisa kabisa kwamba utasimamiwa vizuri. Kwa hivyo pesa iliyotoka ni nyingi, bilioni 10. Sasa hivi natoa idhini kwa ofisa wa mipango miji kwamba tayari aweze kufanya uthamini upya wa eneo hili mara moja, na nadhani kwamba Jumatatu itakapotimu Jumatatu, mhandisi wa jiji itabidi asafiri kwenda kuangalia stendi ya Dodoma na Morogoro na Dar es Salaam ili tuje tuanze mchakato wa ujenzi. Ninamwahidi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pesa yake itatumika kama ipasavyo. Hakuna mtu atakayetia mkono hapa alafu nikauacha hivi hivi katika kufisadi hizi pesa, nitakata ule mkono. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, tutaamka naye, tutaanguka naye, tutanyanyuka naye, lakini hatutoruhusu aanguke hata mara moja. Tukianguka sisi tumemwangusha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kutekeleza ilani ya chama chake. Tuko pamoja naye na tutaendelea kusimamia miradi yake ya maendeleo. Tunashuhudia na wanashuhudia wana Arusha kwamba hakuna aliyokuwa na uwezo wa kuleta maji ya bilioni 520. Mabomba ambayo yanachumbuliwa sasa hivi yameshawekwa tangu mkoloni, zimepita awamu 4, yeye ya kwake ya 5 ndiyo imeweza kufanya kuchimbua mabomba hayo. Nani kama Dr. John Pombe Joseph Magufuli?
Habari njema, habari njema, habari njema.
Mwimbaji mashuhuri wa nyimbo za Injili Noela Nixon anakuletea uzinduzi wa albamu mpya iliyojawa utukufu wa tenzi za rohoni. Albamu hiyo iitwayo Cha Kutumaini Sina imejitosheleza na nyimbo 7 zilizojawa mafundisho ya kukuweka karibu na Mungu. Uzinduzi wa albamu hiyo utafanyika Jumapili ya tarehe 4 mwezi wa 8 katika kanisa la KKKT usharika wa Ilkiranyi kwenye ibada ya kwanza kuanzia saa 12 asubuhi. Waimbaji na kwaya mbalimbali zitakuwepo kumsifu na kumwabudu Mungu. Karibu ushuhudie Mungu anavyomtumia mtoto Noela Nixon mwenye umri wa miaka 7.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.